No. Hii kitu vijana.
No.
Yenye ilichapwa haiwezi rudiwa tena.
Hapana mama. Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Toke.
Hapana.
Toke.
Mmeongea na yeye but
Nimempigia sijui kwa nini hajafika na amesema hayuko mbali.
so huku mnakaa tu na Mercy pekee?
For now tuko na yeye. Brother yake mkubwa hayuko.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Susan,
Yes.
nilikupigia simu jana. Nashukuru umefika.
Asante.
Leo masaa imesonga songa, nilikuwa nimepangia kufanya mambo zingine but I thank God you're here.
Ni vile tu hii barabara yenyu kuna traffic. So ndio maana nimechelewa but I'm sorry.
You're welcome. Sasa ile kitu ilikuwa inanisumbua ni sina amani. Nakumbuka last time venye mlikuwa hapa, chenye kili happen haikunifurahisha. Niyo kitu imekuwa ikinisumbua, nikaona unless niongee na wewe na Samaritan ndio nikuwe na amani.
Oh, unajua mam, jana uliniambia ungetaka tuongee mimi na Samaritan tukuje but Sama ange manage kukuja. Kuna place alikuwa anaenda leo but akanituma akaniambia nikiwa hapa nimerepresent yeye na if kama kuna kitu yoyote ulikuwa unataka kumwambia feel free to tell me, tafikisha habari.
Okay.
Kwani nini kinaendelea ndio useme hauna amani?
Si unakumbuka last time ile vurugu ilikuwa, Mercy aliku disrespect, umemsaidia kwa muda mrefu. Sasa nikakaa chini nikaona hata vyenye alikuongelesha haikuwa iende hivyo. So mi nilikuwa nataka kuomba msamaha on her behalf, umsamehe tu. Unajua watu saa zingine mtu anaweza ongea vitu juu ya kukasirika, lakini si ni binadamu.
Ni kweli.
Utafute tu mahali umsamehe.
But nakumbuka vizuri mam, mimi siekangi mambo kwa roho. Me, I help with all my heart. Ikishamalizika natoka hapo. Nakumbuka Mercy aliniapologizia na hiyo mambo sijaweka kwa roho.
Okay,
Wewe usifikirie ati nilimbeba.
wewe unaweza kuwa hukuiweka, lakini mimi sasa mi bado sikuwa na amani. Saa lazima ningeongea na wewe na Samaritan ndio nisikie na mimi saa niko na amani.
Oh. Sasa hiyo ndio inafanya useme hauna amani. Na si tungeongea kwa simu uniambia Susan, mimi iko hivi na hivi.
Ukweli eh. Ah, hatungeongea kwa simu. Saa nilikuwa nataka tuongee hivi. Tunaongea.
Oh. Unajua sasa wewe si wewe ulinikosea. Mercy hata ndiye alikuwa anafaa kuni apologize but ali apologize. So mama, usiekange vitu zingine kwa roho zianze kukusumbua. Unajua miaka yako huwezi compare na yetu.
Lakini saa unajua irika. Saa alifanya tu vitu hii rika ndogo huwezi, anaweza sema kitu naye asione kama amesema, lakini saa mi juu nilikuwa hiyo kitu niliona haikuenda vizuri.
Ni kweli haikuwa kitu ya furaha juu unajua we kama binadamu umejisacrifice, umesimama na huyu mtu unajinyima, alafu at the end of the day huyu mtu ile kitu anakuja kulipa nayo ni madharau na kusema vitu ambazo hazikuwa zinafanyika. So hiyo kitu inaumanga mtu but it's life, we move on regardless.
Saa mi nashukuru, na kama ulimsamehea na roho yako yote, saa niseme nini? Sina kushukuru tu. Na huo urafiki wenu na Mercy si ati uishi hapo juu alikukosea ama alikuongelesha vibaya. Tusameheane tu na tuendelee kukaa tu venye mlikuwa kitambo.
Unajua mam, kusamehea mtu it's a process. Naweza sema mtu anaweza sema nimekusamehea but inside bado unahitaji kuheal. So mahali nilikuwa nimeweka Mercy, hata kama tulisameheana siwezi mrudisha hapo. Juu unaona hata mtu akimwona nyoka uone tu kamba bado unaona kama ni hiyo nyoka.
Unastuka.
So there is no way ati place yenye nilikuwa nimeweka Mercy hata kama tulisameheana ati mpaka saa hii nitamrudisha hapo. Hiyo nayo nitakuwa nimedanganya.
Sasa kumsamehea tu ni enough, lakini na yeye pia niliongea na yeye ako mtu changed sasa.
Mumeongea na yeye? Na yeye akikwambia nini kilimfanya Anaropokwa tu vitu ambazo hazijakuwa zikifanyika.
Nimeongea na yeye. Ni kukasirika tu.
Lakini nakasirika aje mam? Imagine mtu amekuhost Nairobi alafu unakasirika ati hadi unamwekelea vitu zenye hazikuwa.
Sasa juu hiyo maneno iliisha huo wakati, na sasa nilikuwa nimekuita tusameheane. Sasa si ni vizuri tu tuachane yaliyopita.
Ni sawa, mimi nimewasamehea, sijaweka kitu kwa roho yangu, but ile kitu mimi nasemanga na keep distance kidogo, at least mtu ajue enyewe ulikosea. Na usiwahi fanyia mtu mwingine hivyo juu hii dunia tuko hapa kusaidiana. Huwezi jiweza.
Ni kweli.
Si ni kweli? Unasaidiwa leo, kesho kutwa unasaidia mtu mwingine. Na maisha inaendelea.
Na maisha inasonga.
So Mercy azuitoka kwa wapi juu sijamuona kwa tangu nifike hapa?
Mzee ako tu within na alikuwa amechukuliwa na rafiki yake. Hata anaweza rudi tu wakati wowote. Hakuwa ameenda mbali.
Oh, bado ako huku?
Yeah, bado hajarudi, ako tu huku.
Hajarudi? Okay. Amesema mam kwanza akaekae na yeye.
Atulie tulie kwanza na mama yake.
Na ni vizuri. Sawa, so umesema ameenda kwa rafiki yake. Ulikuwa umemwambia nakuja ama tena ni akuje tena anigeuke? Unajua Mercy saa hii you can't predict chenye iko kwa akili yake.
Ya, haezi. Hata naweza mpigia akuje tu msalimiane.
Mama Mercy. Kwa nini ndio mliongea na yeye hadi unaniambia nikuje all the way ati unakuja tu kuniomba msamaha?
Si ndio hiyo? So unajua mkiongea wawili sio kama mkiongea kwa simu. Hebu nimpigie simu, najua hajaenda mbali.
Oh.
Hello. Masi, uko wapi? Oh, hebu rudi kwa nyumba, wale wageni wetu wamefika. Saa hii tu. Kuja.
So mlikuwa na discussion tunakuja.
Nilikuwa nimemwambia mnakuja. So unajua sio ati ni kitu ilikuwa inaenda hivi hivi. Nilikuwa nimemwambia haikuenda vizuri, so lazima tunge apologize. Na sasa ile unaona ilikuwa haraka haraka, makasiriko, tume apologize. Sasa tukiwa hivi iko sawa.
Oh, na naona hiyo kitu ni kama umeibeba sana.
Sasa upande wangu mimi nilibeba. Lakini sasa nilikuwa nachukua muda kidogo ndio nikuite tuongeleshane.
Sawa, haina shida. Wewe jua tu mimi ni huko nilitoka kitambo. I hope haitajirepeat hiyo kitu tena.
I don't think inaweza repeat tena.
Lakini Mercy yako na good mom. Yenyewe unakosea na unamwambia unafaa kujua ulifanya mistakes zako. You have to apologize.
Sasa mtu anaelewa ni rika gani. Hawa watoto wa siku hizi hawa majenzi. Si unajua venye wako hata adabu.
Na we, okay ma'am, unajua bado hujaniambia. Juu umekaa na yeye mkiongea na yeye alikuwa anakuambia ni shida ilikuwa wapi? Kuna shida yoyote ilikuwa ndio hizo maneno zitoke kwa kinywa chake?
Hakuna kitu ameniambia so far.
Yeye ako ready pia ku apologize hivyo tu.
Ako ready, na nikikuita nilikuwa nakuita juu ni kitu tushaongea na yeye. Juu kuapologize wewe na Samaritan, hiyo maneno iishe. Unajua marafiki na mmetoka mbali na mtu sio poa eti inaisha tu once juu ya kitu ya siku moja.
Nikwambie kitu, inaweza kuwa urafiki ni ya 40, 60 years, 10 years, but kosa moja hiyo ndio ina spoil kila kitu. Juu huyo mtu ni kuonyeshana hizi miaka zote ama miezi amekuwa akijificha. So siwezi sema ati alifanya hiyo juu ya hasira ama juu ya nini anything. So ni kumaanisha hiyo kitu alikuwa ameweka rohoni mwake.
Sasa Susan, juu tuliongea maneno na amekubali alikosea, haina haja aturudi tena. Alikubali alikukosea na tukaongea naye nikuje tuombe msamaha ukishafika, na bahati mzuri umekubali kuitika wito na umekuja. Na ndio hiyo sasa tunaongea.
Kukuja nayo ni juu nilisikia tukiongea kwa simu vile unaongea ukasema, Susan, mimi na Samaritan ningetaka tu You spare time tuongee hivi na hivi. Na juu sisi haja yetu si kubomoa familia za watu. Sisi huwa tunasimama na ukweli na tunasaidia boma za watu. So singetaka mwanze kusema, oh, unajua Mercy, kama ungepatana na kina Samaritan hatungekuwa tumefika hapa. Hapana, usiwe regret kitu kama hiyo. Ni watu wengi wamesaidiwa tu na hii station yetu imesaidia watu wengi sana.
Ni vizuri kwa huo wakati mmemshikilia, na unaona mtu akikubali ati alifanya makosa unamsamehea.
Ni sawa. Kusamehea tulisamehea na tunatoka hapo. Ukitaka kuishi maisha refu, marefu, hebu kuwa na hiyo roho ya kusamehea.
Ni unaachilia vitu.
Na unaachilia vitu. Juu ukiweka vitu kwa roho, si utakufa na pressure sijui na nini.
Ukweli.
So ndio hiyo sasa.
Na mambo ni mingi siku hizi.
So usiku unaweka vitu kwa roho. Hizo vitu za forgiveness it takes time, yes, but si kila mtu ako na roho yenye niko na mtu mwingine. Kama uko na roho tu ya kusaidia, tunapitianga mambo mengi. Kuna watu wajui kushukuru watu, wanasema ah, ulinipea tu maji siku moja, sasa ushinde ukifanya hivi na hivi. Hapana.
Na kila mtu unaona ameumbwa kivyake.
Ni kweli. So mi kusamehea nimesamehea, na ni hiyo mambo niliacha huko, hizo enzi si huko huko tena. So hiyo siku inakupea stress tena ukuniambia, hey, Suzanne, nasikia sina amani.
Sasa at least saa hii at least nimetulia.
Ah, amani kuwa tu nayo.
Vyenye saa umeongea hivyo, saa nitapata amani.
Ah, sawa, nitafikisha nikirudi nitaambia Samaritan it was just an apology. Mama amekaa hivi akaona juu tulisimama na msichana wake, na ni kama tu, we ni mzazi, unajua msichana wako ni mtu aina gani, mlikaa naye akakwambia vile tumemsaidia hivi na hivi. So hata mi nakushukuru vile umetake hiyo chance ya kutuita so that you can apologize and watu wasikuwa wanaweka vitu kwa roho,
Ndio hiyo sasa.
si ndio? So hata si tumefurahia, tumeona wewe ni mama mzuri.
Ukweli kabisa.
Kama unaweza tuita ati msichana wako ulimwambia mimi siwezi pata amani kama hao watu, hakuna vile anaweza wamekushikilia hivi vyote alafu unawalipa hivi.
Sasa huwezi nyamaza, usinyamazia kitu kaa hiyo.
Inabidi tu umesema we kama mzazi mi siwezi kuwa na amani. Sawa basi, tutangoja Mercy kama mmeongea na yeye, but
Yaani nimempigia sijui kwa nini hajafika na amesema hayuko mbali.
so huku mnakaa tu na Mercy pekee?
For now tuko na yeye. Brother yake mkubwa hayuko. Saa ni mimi na Mercy.
Na saa zenye Mercy hayuko unakaanga tu peke yako hii boma yote?
Si ndio? Yeah. Saa utafanya?
Eh,
Na ni kwako huwezi enda mahali.
huwezi enda.
Unakaa tu vile kuko.
Okay, so Mercy wako wawili, yeye na brother yake? Oh, alright. Sawa basi. You have really tried.
Ni Mungu.
Neema ya Mungu. Alright.
Na kwenye mlitoka?
We huko ni jua but mvua ni kama inataka kuanza. Naona huku kwenyu ni bado mvua haijafika.
Imenyesha.
Kwetu imenyesha siku moja tu.
Imenyesha. Hata huku itatufikia tu.
Ah, lakini najua huku kwenu ikishafika mambo ni hii mchanga yenyu ni ile ya kushika.
Na inashika saa unaona kukinyesha kutakuwa kuzuri.
Kutakuwa kuzuri. We hope and we pray for the best. Lakini mvua ya this time imechelewa. This time imechelewa.
Najua saa zingine nakaanga hata unasahau.
Lakini joto ya saa hii it's too much. Tunakaa kama watu wako coast.
Iko juu sana.
Iko juu sana. Na kukiendelea hivi ni kama mambo itakuwa mbaya.
Let's hope itajesha hata huku.
Acha tungoje tuone vile itakuwa.
Mambo lazima itakuwa vizuri. Sisi wote ni watu wa Mungu.
Ndio hiyo.
Sisi wote ni watoto wake.
Uzuri nayo hatukosi ya kukula. Mungu tu ana provide in other way. Si ndio?
Ni kweli.
All right.
He, huyu mtoto amekaa aje?
Si maybe rafiki, najua ameenda maybe akisimama na marafiki kwa barabara.
Basi nimemwambia mshafika. Anafaa kuwa hapa by now. Ndio amesema hayuko mbali.
Wamesema hayuko mbali. Ah, haina shida. Kama mlikuwa mmecommunicate.
Sasa tu nimempigia.
Yes.
Poa sana. Umefika?
Sasa
Poa.
Kwani ulienda mbali sana?
nimefika. Si mbali, tulikuwa huko chini.
Nilikuwa nashangaa unasema uko mbali na umechukua muda kufika.
Ai, jua ni kali.
Ndio walifika kitambo. Tumekaa hapa na Sue.
Karibu tena.
Asante.
Nimeamua kukaa na mama kidogo.
Ndio naona. Ulisema kwanza ukunywa kunywa kwa maziwa. Hutaki mambo ya Nairobi.
Nikunywe. Acha nikunywe maziwa ya mama kwanza.
Ah, ni vizuri at least. Juu nimesikia huku ni nyinyi tu wawili, so ni wewe kabibi.
Oh.
Enjoy. Enjoy juu mama ako hapa.
Before wengine wakuje.
Juu ameniambia brother yake ako kazi ama huyo mkubwa ni mkubwa ama ni mdogo?
Ni mkubwa.
Mkubwa.
Oh. Haya basi. So mama alikuwa ameniambia kungoja, karibu hata tuniseme we. Ni kama Masi tena hataki kutuona. Hiyo mimba imetukataa leo.
Najua iko huko nje ni kali. Unatembea unafika mahali unasimama kwanza.
Kwa kivuli.
Kwa kivuli.
Hata Susan alikuwa na uoga eti kama utakuja uanze zile mambo, nikamwambia hata hapana. Intention ilikuwa tu msamaha, na hiyo tushaongea naye, tushamalizia.
Ilikuwa tu ni ya tuseme hasira. But haikuwa mental.
Sawa, haina shida. Tumeongea na mama na hiyo mambo mi nilisamehea na nika move on.
Ni kweli basi. Asante kwa msamaha.
And I hope haitajirepeat tena.
Yeah, sure.
Hata ukipata mtu mwingine akusaidie mahali, hata kama ni mabeba mtoto akusaidia na umbrella, shukuru. Juu hukuwa nayo. Si ni kweli, usiseme nilikuwa karibu hata kufika kwa gate akanipea tu.
Ni kweli. Si nimekusaidia hata kaa ni steps 2.
Ndio hiyo sasa. So I guess
Lesson learned.
ndio hiyo sasa.
Ni karibu mama anichape huku. Ya kuongelesha vibaya.
Mama nimempata ananiambia ako na stress. Akili, mambo imejaa. Hiyo kitu imekuwa ikimsumbua for so long. Na kama mzazi, for the peace of mind, inatakanga at least you make sure that mtoto wako hata yeye amejua mahali alikosea.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.